Kusema ukweli nimeshangazwa na kitu ambacho wanakifanya baadhi ya viongozi wa Young Africans. Bado mpaka leo wanamsakama Chasambi badala ya kuwaza mchezo dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao ni mgumu kuliko hata mchezo ambao wamecheza dhidi ya Ken Gold juzi. Wanapaswa kuwaza mchezo sasa, kuacha kumdhihaki Ladack Chasambi kwa sababu Chasambi kafanya makosa ya kibinadamu na kafanya makosa ambayo wanafanya wachezaji wengi duniani. Na kinachonishangaza ni kwamba baadhi ya viongozi wanatengeneza kabisa mpaka tisheti eti huku nyuma wameziandika Ladack Chasambi. Yaani ni kitu ambacho kinanishangaza sana. Yanga wanapaswa kuwaza sasa kuhusu mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania na kumwacha Ladack Chasambi akae free, arelax, asubiri mechi inayokuja ya dhidi ya Prison, acheze mechi yake vizuri na maisha yake yaende vizuri. Lakini kwa hiki ambacho Yanga wanamfanyia, kusema ukweli sio kitu kizuri. Wanazidi kumtoa mchezoni. Ladack Chasambi anapitia hali ngumu sana, anapitia hali ambayo hakuna binadamu ambaye anaweza kuifeel kuwa ni hali nzuri. Yaani kusemwa na kila mtu sio kama kila mtu anapenda, yaani ni hali ambayo ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo Chasambi ni mtoto mdogo, kwa hapa ilipofikia sasa inatosha, waachane naye. Wanachokifanya ni kumkosea heshima. Yaani sio yeye wa kwanza kujifunga, wamejifunga wachezaji wengi sana duniani. Sasa kwa nini kwa yeye kujifunga kuwe ni tatizo? Yanga waache hizo mambo, hawa ni watu wazima na wengine ni watu wazima kabisa ndio wanaprinti mpaka t-shirt. Sio jambo zuri, wanapaswa kumwacha sasa Chasambi aweze kufanya mambo yake akiwa comfortable kabisa. Ya wawaze kuhusu mchezo dhidi ya JKT. Na wanasahau kwamba mchezo dhidi ya JKT kuna wachezaji wengi ambao wamewahi kucheza Simba ambao pia wanatamani kuiona Simba ikiwa bingwa. Kwa hiyo wataenda kuikazia Young Africans ipasavyo. John Bocco kacheza Simba, Shiza Kichuya kacheza Simba, Said Ndemla kacheza Simba, Dilunga kacheza Simba na wengine wengi ambao wamecheza Simba. Kwa hiyo pia nao watakavyoenda kwa mchezo wataenda kukamia kuhakikisha kwamba Yanga anadondosha alama ili Simba aweze kukaa juu ya msimamo. Ninachokiomba mimi, Yanga wamwache Chasambi sasa. Huu ni wakati wa Chasambi kukaa na kurelax na kuenjoy maisha yake na sio kusemwa semwa tu na watu ambao hawana faida naye hata kidogo.